Na sukari.
Because I had diabetes.
Tarehe 27 ya mwezi huu wa 9
And 27th of September, I felt suddenly.
nilidondoka ghafla. Nilipofikishwa hospitali
And when I was taken to hospital, they found that I had high pressure.
wakakuta pressure imepanda. Nikawa nimetundikiwa madripu nikalazwa.
So I got drips.
Baada ya fahamu kunirudi,
After I got conscious back,
dokta akaniuliza ni nini kinachokusumbua mpaka pressure imepanda?
then the doctor asked me, what is disturbing you, like caused this pressure to come high?
Nikamwambia dokta sielewi, nimejikuta tu nguvu zinaniishia nikadondoka.
Then I told the doctor that I even don't know. I just felt like weak and I felt down.
Akanipima malaria,
And she checked malaria,
akakuta sina tatizo la malaria.
found nothing.
Akapima UTI,
Checked UTI,
akakuta sina tatizo la UTI.
found no any problem of UTI.
Akaniambia ngoja nikupime sukari.
Then he told me, let me check your diabetes.
Kupima sukari akakuta nina 18.9.
After checking diabetes, he found the range of 18.9.
Akaniambia hii ni tatizo, ndio maana pressure imepanda.
And he told me this was a problem that you had a high pressure.
Baada ya kupewa taarifa hii nilijikuta nazidiwa tena ghafla,
And then after receiving this kind of information, I found myself like worse than before.
kwa sababu alinipa masharti kuwa kuna vyakula inabidi usile.
Because he started even giving me condition of some foods not to eat.
Nikajiuliza maisha yangu nilionayo nitaweza kumudu hili?
Then I asked myself, the kind of life I have, will I be able to go with these conditions?
Nikaumia sana. Baada ya mkutano, kusikia matangazo ya mkutano,
So after I heard announcements of the crusade,
nikasema sitokubali, lazima na mimi nipokee muujiza.
I said, I won't accept this until I receive this miracle.
Nikahudhuria siku ya kwanza
So I came here the first day,
hadi siku zote tano.
all these 5 days.
Leo asubuhi nikasema hapana, nataka nikapime nipate uhakika.
This morning I said, no, I must go to have checkup.
Baada ya kupima
After I took checkup.
leo asubuhi nikakuta ni 8.7.
This morning I found the rate of 8.7.
Na huu mguu ulikuwa unanisumbua sana.
And I had a problem with this leg.
Nilikuwa nikishuka pale kituoni mpaka kufika hapa ni lazima nipumzike.
When I used to drop at the station there to come here, I used to rest several times.
Lakini siku ya leo sijapumzika mpaka nimefika leo.
But today, I didn't take rest till I reached here.
Na mpaka sasa sisikii maumivu yoyote.
And even now, I don't feel any kind of a pain.
Nikasema ni lazima nimshukuru Mungu
So I said, I must thank God.
kwa sababu ninajua ni Yesu ndiye aliyenisaidia.
Because I know it's Jesus who healed